Wa Baali. Jezebeli ambaye nimemtaja awali akaleta changamoto. Eliya akaanguka katika kutoamini. Unaweza ukawa umo kanisani lakini bado una mbegu ya kutoamini. Akakimbia Eliya kwenda kule katika mlima wa Sinai. Ndugu yangu, inakuwaje hivi nabii huyu anakimbia ovyo? Mbona asingeomba tu? Kwa nini akasahau kuomba? Ikiwa aliomba moto ukashuka pale mlimani, inakuwaje? Mashaka ni hatari sana. Wakati mwingine harara nyumbani hutufanya tunasahau hata kuomba Mungu. Eliya akaulizwa pale mlimani, unafanya nini hapa? Eliya, unafanyaje hapa? Fuata utaratibu, fuata maagizo yako ya kazi. Nani aliyekuagiza kuja hapa? Nani aliyekuagiza kuja hapa wewe? Nenda ukamwekee mafuta Hazaeli na Yehu, ukamwita na Elisha na kadhalika. Katika kipindi hiki cha uamsho na matengenezo, Mungu anataka tufuate utaratibu wa kazi yake. Semeni amina. Utaratibu gani? Mungu atamwagaje mvua ya masika bado nyumbani tunagombana? Atamwagaje mvua ya masika bado tunadharauliana? Atamwagaje mvua ya masika bado hatuthamini wengine? Ndugu zangu, changamoto hazitatuliwi kwa kukwepwa. Kutana nazo ukiwa na Yesu. Bwana asifiwe. Piga magoti ukiwa na Yesu, mwambie. Nakumbuka kuna kijana mmoja machachari sana. Yeye alifanyaje? Alinyang'anya haki ya uzaliwa wa kwanza wa Esau, akakimbilia kanisa lingine. Wapo vijana pia wanaofanya hivyo, wanatia mimba wasichana wetu. Anakimbilia kanisa la Manzese, kule anakwenda kuwa mpole sana. Wapo hawapo? Kuhamia kanisa lingine sio ufumbuzi. Ni lazima uikiri dhambi yako wazi. Sema amina. Fuata maagizo ya Mungu, wala sio mihemuko. Kuruka ni budi kuambatana na uamsho na matengenezo. Kuruka, tunasema uamsho na matengenezo kwa ajili ya utume, aidha unaoruka au unaopaa au unaenda kwa kasi, kunaambatana na matengenezo, kunaambatana na ushirikiano. Nenda Eliya ukashirikiana na Jehu, ukashirikiana na Elisha. Haiwezekani mvua ya masika ikaja kama hatuna ushirikiano nyumbani. Nguvu ya kanisa inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani. Baba na mama walio na ushirikiano, jinsi unavyoweza kutatua tatizo la nyumbani ndivyo utaweza kutatua tatizo kanisani. Matengenezo ya kweli yanaanza na ushirikiano, sio kunung'unika. Manung'uniko hayabadilishi, hayana majibu. Funga kwa kuacha majuto. Ungamia yale uliowaumiza wengine. Samehe. Ndivyo Biblia inavyosema katika Mathayo 6 fungu la 14 na 15. Kama nyinyi hamwasamehi watu wengine, hata mimi sifanye nini? Sitawasamehe. Na inachukua unyenyekevu wa hali ya juu kumwambia mama, nimekukosa miaka mingi, naomba mama unisamehe. Inachukua unyenyekevu wa hali ya juu kukubali, mume wangu ninakusamehe. Ndivyo Biblia inavyosema na ndilo agizo la Yesu. Haina gharama, haina magonjwa. Lakini watu wengi leo, watafiti wameshapata kwa uhakika, magonjwa mengi watu wengi wanayo yanatokana na chuki na uvundo wa chuki walizonazo baina yao na mzee wa kanisa. Mama ana chuki na huyo mzee kwa sababu kijana wake alichukua kijana wake, ana chuki. Chuki inaleta magonjwa, inaleta pressure. Punga mkono kama unanielewa. Shusha mkono. Wale walio kwenye viti nao wainue mikono. Oh, hawakosi. Funga kwa kuacha kutumia pesa ovyo. Jaribu kupunguza. Sikiliza.
Funga kwa kutumia pesa zako vizuri. Unawezaje kuzitumia vizuri? Ukimweka Mungu wangapi? Wa kwanza. Mliona yule baba wa Shinyanga, hata mimi nilitekewa, sikuamini furaha tuliyokuwa nayo na yule mwalimu, kwamba Mungu alipata ufumbuzi, kumbe tunaweza kuzuia mibaraka damu. Ndivyo Biblia inavyosema, muovu hata sala yake Mungu haifanyi nini? Haisikii. Kwa hiyo funga, funga kwa kujifunza kutumia pesa yako vizuri. Wengi leo Adventista tunahangaika kutumia pesa zetu ovyo. Utakuta mtu amenunua majitu maua ya bandia mengi yamejazwa pale nyumbani. Bwana asifiwe. Nafikiri kama hizi zingelikuwa ni nyanya hapa, watu wangelihangaika wakati wa makambi kupata nyanya, si ndio? Hapa. Ndugu zangu wapendwa, tufunge kwa kutumia pesa zetu vizuri. Nyumba zetu zijae mboga mboga. Bwana asifiwe. Kando ya nyumba zetu. Naam, tabasamu badala ya kununa. Wataalamu wameshagundua kwamba ukicheka mara 100, ukicheka ni sawasawa umefanya zoezi la kuendesha baskeli dakika 10 unapocheka. Wapo watu wengine hapa hawana furaha kwa sababu ya mapungufu walio nayo katika maisha yao. Mwamini Yesu amekusamehe. Haleluya. Furahi, cheka. Na unajua unaweza kupata furaha kwa kuwahudumia wengine. Funga ili Mungu akupe neema siku ile wabariki wengine. Tumeambiwa na Isaya, siku ile hata chakula ambacho tungekula tungewapelekea maskini, tungewaalika wengine tukawapa siku ile. Biblia inasema ndipo utakaponiita na mimi nitafanya nini? Nitasikia. Ngoja niseme sasa vizuri ninapomaliza. Ikiwa Biblia haikutoshi, hayo mafungu tuliyosema hayakutoshi, sasa si utumie Biblia ya Wachina. Biblia ya Wachina inasema hivi, asiyejua kutabasamu asifungue duka. Watajuaje una meno meupe ikiwapo unacheka usiku tu? Mwokoe mwenzio na watoto wako kwa kicheko kilicho na Yesu. Amina. Inabidi tumuombe Yesu atusaidie, awe nasi. Je, umehisi Bwana amenena na moyo wako? Kufunga kwa kweli ni kuachana na uovu kama mama alivyotusomea. Yesu alifunga akawa mhubiri hai. Wataka kuwa kama vile Bwana alivyofunga historia kwa kuwa mhubiri aliye hai. Wataka kuwa kama Bwana anavyotaka. Tunapofunga historia ya dunia, tuwe wahubiri hai, watu watakaoonya ulimwengu, watu watakaowatayarisha watu kwa marejeo. Umesikia Bwana akinena na wewe. Awapo katika Kristo, mtu anapokuwa ndani katika Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ni mapenzi yako katika kambi hili. Unasema, Bwana, katika kambi hili siku ya Ijumaa nataka kuumimina moyo wangu, lakini hapa katikati siku ya Alhamisi kuanzia sasa nataka nifanye mahusiano, nifanye mahusiano. Kama kuna ndugu nimemkosea, nitaenda kumuungamia, maana Mungu nataka unibariki katika kambi hili. Kama ni mume wangu nitamuungamia, kama ni kijana, kama ni msichana nimefanya maovu, nitaungama. Ni mapenzi yako. Kwa nini usisimame pamoja na mimi? Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mambo mengine sio rahisi kuwezekana. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Tunahitaji neema ya Bwana. Tunahitaji neema ya Bwana. Sio kwamba uwezo wa Bwana umepungua, uko pale pale. Ni kwa sababu watu wa Mungu wa kweli hawana maungamo ya kweli baina yao. Ndiyo maana umesimama ili uweze kutoa ungamo la kweli kwamba huwezi wewe mwenyewe.
Ndugu yangu, yawezekana miongoni mwetu yumo aliyekuja hapa anasema moyoni mwake, mimi sio tu kusimama, lakini Bwana, ule ubatizo wa Ijumaa nataka niwe miongoni mwao. Ule ubatizo wa Ijumaa nataka niwe miongoni mwao. Yesu, nataka niwe miongoni mwa watakaobatizwa siku ya Ijumaa. Kuna mtu wa hivyo? Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako, nyosha tu mkono wako. Tunataka kuomba. Bwana kubariki. Njoo hapa mbele. Pastor anataka kukuombea. Sogea mbele hapa. Sogea mbele. Tembea, tembea kwa miguu yako miwili. Mungu akubariki. Kuna mwingine pale, kuna mwingine pale. Tembea ndugu yangu, nashukuru. Kama kuna mtu anatetemeka, mshike mkono, mshike mkono, mlete, mshike mkono. Naam. Kuna mwingine pale. Tembea dada yangu, tembea kaka, tembea, tembea, tembea tu. Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki kaka. Anasema mimi sitaki tu kusimama, nataka kumkiri Yesu anifanye kuwa kiumbe kipya katika makambi haya. Naona mvua zina mbingu zina mvua, mawingu ya kiroho yana mvua za kiroho. Baba, utakapomwaga mvua ya masika, na mimi niwe miongoni mwao waliobatizwa kwa jina lako. Yeye alikirie jina lake ataokoka. Kuna mwingine pale, kuna mwingine pale. Tembea kaka yangu, tembea dada, tembea, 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 tembea. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Sasa tunataka kuomba, tunataka kuomba, tunataka kuomba.